Homa Bay hoye! Homa Bay hoye! Mimi nawatangazia vile vile hapa hapa Homa Bay tutaweka rescue center. Tumeweka milioni 250 ya rescue center ya Homa Bay, ndio wavuvi wasihangaike wakati ajali imetokea kule baharini, tuwe na uwezo ya kuwaokoa wavuvi wetu wasipoteze maisha yao. Vijana hoye! Vile vile tumeweka hapa boat ya kisasa, tumenunua boat ya milioni 70 ya kuhakikisha ya kwamba rescue ya wale hatari yote ikitokea kule baharini, tuwe na boat ambayo inaweza kuokoa maisha ya wavuvi hapa, kwa sababu siku nyingi tunapoteza wananchi ambao ni wavuvi wakiwa kule baharini. Nyinyi mnanielewa watu wa Homa Bay? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nawaambia my friends, kwa sababu tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga Baba, tukasema tunaunda serikali ya broad base, serikali ya kuunganisha Wakenya wote, serikali ya kumaliza ukabila, serikali ya kumaliza ubaguzi. Hii sehemu hii Homa Bay haitabaguliwa tena, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu chini, hii Homa Bay haitabaguliwa tena. Munanielewa? Munanielewa watu wa Homa Bay? Munasema tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi, tuungane hapo kwa broad base, tuungane. Wangapi wanasema tuungane jameni? Wangapi wanasema tuungane? Tumekubaliana watu wa Homa Bay, mnasema tuendelee pamoja. Juzi nasikia anaongea maneno sijui ya tenda, sijui anaongea maneno sijui ya Chinese company. Wewe mtu ya ukabila na chuki, sisi tunajua unatafuta mahali ya kutafuta pesa. Sisi tunafanya kazi na kampuni ambazo ziko na track record. Tunafanya kazi na kampuni ambayo wako na track record ya kufanya kazi. We are not working with brokers. We are not working with middlemen. You are interested in bribes. You are interested in conmanship. We will not allow you to con anybody. We will not allow you to be bribed by anybody. These contractors we have, their business is to serve the people of Kenya. Tunaelewana jameni? Mnataka huyo mtu mtapeli akuja azungushe contractors wetu? Wewe mtu tutakuanika my friend, and you will get nothing. Sijui kama tumeelewana. Tumekubaliana? Mnasema tumalize ukabila na wakabila wote wahame Kenya na wale wote wenye chuki hawatapata chochote. Tuendelee ama tuendelee? Airport yenu hapa Homa Bay, sasa tunapanua hiyo airport, tumeongeza runway, tunajenga apron, sasa tumeweka pesa ya terminal building, ndio hii airport yenu ikae chonjo kama airport zingine za taifa letu la Kenya. Tuendelee ama tuendelee? Muliniambia wakati nilikuja hapa Homa Bay, wakati tulikuwa hapa mambo ya sherehe ya Madaraka, mkaniambia Homa Bay bado iko giza sehemu nyingi, stima haijafika kwa manyumba ya wananchi wengi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Nimemwambia waziri wangu Opiyo Wandayi, nimeambia nani? Opiyo Wandayi, tumewapatia 2 point, ndio huyo Opiyo Wandayi, eh? Nimeambia huyo Opiyo Wandayi tumewapatia 2.4 billion watu wa Homa Bay, tuunganishe manyumba ya wananchi 26,000. Wewe bwana Opiyo Wandayi, ujue hawa watu wa Homa Bay wamebaguliwa siku mingi. Wewe Opiyo Wandayi, tigiwiyi tigiwiyi, ama namna gani bwana? Tuko pamoja, tuko pamoja. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Nilikuja hapa Homa Bay nikawaeleza ya kwamba mbali na kujenga ile mambo yote tumejenga hapa Homa Bay, maneno ya blue economy.
Maneno ya Lake Victoria, bado hatujafanya kazi ya kutosha kwa wavuvi wetu na mambo ya samaki na mambo ya blue economy. Leo mimi nawatangazia sasa tumepata milioni 450 ya kujenga ile fish landing sites tatu ya hapa Homa Bay. Fish landing site ya Nyandiwa iko contractor sasa. Fish landing site ya Wakula iko contractor sasa. Na fish landing site ya hapa inayoitwa Mainuga. Fish landing site ya Mainuga hapa niko na contractor, nimempatia milioni 150 ajenge fish landing site, aweke mambo ya cold room, aweke mambo ya processing, aweke mambo ya jetty, ndio wale wafanyibiashara wetu, wale wavuvi wa kwenda kutafuta samaki hapa katika Lake Victoria wawe na mahali samaki yao isiharibike tena, wawe na cold room, wawe na mahali ya kudry hata ile omena, na tuhakikisha kwamba sehemu hii inaendelea, uvuvi inaendelea, mnaweka pesa kwa mifuko yenu.